Huwa naambia watu, Mungu alikuumba wewe akakwambia enendeni duniani mkajaze dunia. Kwa sababu there is a big discussion if you decided to stay, you go to this overseas country, unaonekana ni msaliti, unaonekana wewe huipendi nchi yako, you are not patriot, whatever the label they want to give you. Mimi naambia watu kitu kimoja. Mungu akukwambia nenda Tanzania. Nilizaliwa Tanzania kwa sababu babangu na mamangu walikuwa Tanzania. Ila Mungu aliniambia nenda duniani. So I don't limit my life only in Tanzania. That's number one. Two, Mungu anakujaji wewe kwa mambo mema uliyoyafanya duniani, sio mambo uliyoyafanya Tanzania au Kenya. You see? So if that's the case, if what faida gani itakuwa nayo kama nikibaki Tanzania alafu I become corrupt? But now, yes, I'm not corrupt, so I served the country, but at the same time, I can do some of this content, make the book, write 500 pages, I can give for free, so you can help other people even if you are not there. So, and then duniani doesn't mean that, so don't you have that perception that I must be in my country so that I can be able to push my country, to help my country. Because if you go to the Newton's laws of motion, it's very clear you cannot push the car while you are inside the car. So for me, I have more positive impact outside the country to help so many people than if I were in Tanzania living there as my home country. Kwa hiyo kuna vitu vingi we have to kuondokana na hizi unnecessary argument kwamba bwana nyie mlioko huko hamjui chochote kile pale, mabeba maboksi, you don't know whatever. So people, they have so many negatives. They have to open up. They have to understand that the world is theirs. You are allowed to go to any country as long as you follow the procedures. You can come here, you can even become governor, you can become senator, you can become whatever you want as long as you follow the proper procedures. That's why you want to give people the proper channel. I watch your other video, unazungumzia kwamba mtu anakujaje kama kuwa nesi, anakujaje. Those are the things we want people to come here ili wasije wakateseka, so that they can come here, they can succeed. Because once we succeed as immigrants, we get more respect, even from more in these Western countries. Kuliko tunakuja hapa tuna cause more crime. Even ukiambiwa kwamba huna faida, unabisha nini? But if we come here, okay, you come here, you have masters, or you come here as a doctor, you come here, you are doing something. Oh, these people are coming here, they're helping our countries. So that's what we want to see. So many people, we come here and we develop. And we are coming here to have so many positive impact here and positive impact to where we come from and to our friends and our communities.
Yes.
Sorry, naongea kama mchungaji.
Hapana.
Yeah.
Elewa, nakuelewa kabisa.
Kwa hiyo ndio kitu kama cha namna hiyo hapo, yeah. Yeah. Kwa hiyo kitu kikubwa nachokifanya ni mambo ya scholarship is my area, is focus more, lakini huwa nawapa watu mbalimbali vitu mbalimbali. So I usually help people to guide people for free. I usually don't take people money. Kwa sababu kuchukua hela za watu sometimes unaweza kuambia wewe tapeli nini. Kwa mfano uandishi wa vitabu, how do you write your books? How do you put your books on Amazon? Mimi nina vitabu 11. Unaona? Unaona?
Viko Amazon.
So I'm writing books viko Amazon. Unaona? All this, I'm just writing books. So each year I'm writing 2 to 3 books, whatever. I'm posting, I'm putting them on Amazon. Now Amazon ni free kutoka Amazon. Kuna njia unaweza kwa Amazon, Barnes and Nobles, wherever. And I'm encouraging people.
So
Yeah, continue.
nikuulize,
Yes.
venye najua mentality ya Waafrika. First of all, me personally, if I say hapo kuna mahali umesema ukisema huwezi kaa Tanzania ama huwezi rudi Afrika, watu wanakuona kama wewe ni msaliti.
Yeah.
Pia mimi nishaambiwa that kind of thing because I once said siwezi keti Africa, but that doesn't mean that I hate Africa. It's just that the mentality has changed. Yani akili yangu kwa sasa hivi na tabia zangu zimebadilika. Yani ukienda nyumbani umeenda tu holiday, unakasirika every second minute. Yani sababu watu venye wana behave, ukipanga kitu na mtu akiendi venye umepanga. People are not reliable, but I don't even blame them. Ni ile yenye umesema exposure pia it's a problem. Na I think pia the kind of education we get.
Yeah.
Unajua sasa kama hapa mtoto anaenda shule na kama amefikisha miaka 16 anafunzwa, ukitoka kama uko holiday you're supposed to do some small job and earn your own money. Watu nyumbani wanafanyaje? Utaketi umemaliza university hujawahi fanyia mtu kazi, you don't know how it is. Hapa watoto wanafunzwa since Wakiwa wadogo, 15 years ushaanza kufanya part time job, wazazi wanakufunza how that way una learn pia kutake orders from other people, unajua. Lakini sasa ukikuja we ni mtu mzima, hakuna mtu ashai kuambia fanya hiki, fanya hiki, unaanza kuona like huyu ananicommand, unaanza kuleta attitude, unajua.
Kweli kabisa.
So nikisema mimi najua vizuri sana hata nikirudi nyumbani nita have problems.
Yani
I don't want to grow old here. Nataka nijitengenezee pia, but nijitengenezee nyumbani, but kuketi at the moment sidhani itaniletea shida because I'll just be getting annoyed all the time.
Mwaka 2001, no, 2000, 2000, 2001, Awilo Longomba alikuja Tanzania, alikuja Mbeya, na kipindi hicho nilikuwa mimi high school, I mean nilikuwa junior high. Kwa hiyo katika interview aliulizwa swali, "Why do you live in Paris and not in Congo DRC?" Akasema kwamba naipenda sana nchi yangu ya Congo, lakini nitaishi Congo mpaka pale itakapokuwa sawa na Paris. In terms, sio kwamba kimaendeleo, kuna vitu vingi. Kipindi kile mimi sikumuelewa sana mpaka baadaye nilipokuja huku nikaja kuangalia what alikuwa anamaanisha nini, kwamba we need to change our mindset. Kwa mfano, kuna siku moja nilikuwa na topic kuhusiana na biashara, how to invest in Africa. The biggest disappointment unaweza kaipata ukienda kufanya any investment in Africa, hadi ndugu, ni ngumu sana kupakuna ile reliable kwamba bwana, kazini unaenda saa ngapi, bwana, jenga nyumba au biashara, anafanya anavyotaka yeye. Kwa that kuna mentality that we have to change to create professionalism. Kwa kuna changamoto kubwa sana in a mindset, unaona. Na mimi kitu kimoja kwenye kitabu nimeandika kwenye kitabu changu kimoja, nimekitoa mwaka jana, japokuwa watu wengine walikasirika, hiki hapa. Mimi nimefika katika, kwa sababu ndio maana nimetoka kwenye makundi mengi ya WhatsApp, because we were arguing so many things which are irrelevant. Kwa baada ya ku argue na watu, I decided to put those things in my argument, I put in writing. Kwa hiyo kitabu kinaelezea kwamba Imperialism 2.0, kwamba kwa nini Afrika ni ngumu kuendelea na ni kama hatuwezi kuendelea mpaka baadhi ya vitu tubadilike. Na kubadilika maendeleo, tusichukulie kama ni barabara, si majengo ya ajabu. No, mfumo kwanza wa kielimu, kwamba tuchukue mfano sasa hivi Tanzania, Kenya na Uganda, M-Pesa is the biggest industry. Millions of money zinakuwa circulated within one day, lakini hakuna profesa aliyotunga kitabu kuhusiana na M-Pesa. Chuo vyuo kuanzia sekondari mpaka hata vyuo vikuu wakifundisha banking, wanafundisha Visa card, Mastercard, but we don't teach M-Pesa, we don't teach Tigo Pesa, we don't teach those kind of things. How do you want to develop with that kind of mindset? Kwamba we need to create education which solve our own problem. Then mtu kama tulivyozungumza kwamba mtu volunteering, people don't want to volunteer. You can announce kwamba mimi nimesha kuannounce kipindi fulani, mtu anataka kuvolunteer kuona habari, people don't want to volunteer. Na hata ukimpa kazi anachagua kazi. Mtu akwambia, bwana, mimi na degree bwana, I cannot do that kind of job even if you pay well. Kuna mtu alitafuta kwenye special job kwamba bwana, unapewa kazi lakini lazima una degree, utapewa unaenda kuishi nyumbani kwa mtu, unafanya kazi kama ya ndani, lakini kazi ya ndani obvious kama Ulaya, sababu mtu mwenyewe anatoka nje, obvious kufua ni kwa mashine, kila kitu, kusaidia mtoto mmoja wawili, kupika ni mara moja moja, just the same life. Mshahara dola 500, mtu akwambia mimi na degree nataka unipe dola 1000. Dola 1000 for what? Unaona sasa kwamba anakataa kwa sababu kwamba siwezi kufanya kazi ya ndani. Sasa mimi I had my master's degree before I became director of the organization I'm working with. I used to clean toilets for my masters. Even people with bachelor, with PhD students, so kuna ile mindset we have to travel to help us. Lakini vile vile education system, it has to change. It has to change so many things. Kwa mfano tuchukulie universities don't teach, wanafundisha communication skills, but they don't teach communication skills in the modern way. How to use WhatsApp, how to use Instagram, how to use Twitter. They use how to write a letter, application letter for a job. Nowadays, you can apply a job direct on the Twitter. Someone put a comment. So usipofundisha watu jinsi ya ku act professional, you can lose a job because unaenda kuandika pale Kiswahili cha kijinga, Kiingereza cha kijinga, umetukana.
Au una create email address, adorable sweet something like, even email address with your name, like please. We are okay with that, lakini kuna vitu vingine they are basic, we need to change so much and so quickly, otherwise tutakuwa in so much trouble. Kwa mimi kama mimi, yes, I mean, each year I go three times for my job. Nowadays I go three, four, five times a year to Africa, Tanzania, Kenya, Uganda, Madagascar and Rwanda. But you go there, you volunteer to go to a school to talk to the students. Watu hawataki kuja for free. Sawa, tukataa kuna entertainment au mwingine, lakini unakuta kwamba hata angalia kwa mfano video uliyopost ya masuala jinsi ya kwenda Ulaya au nini, how many people wameangalia? Less than 500. Lakini sasa hivi Amber Rutty amerudishwa sero, views milioni 1. Ndio hivyo. Haya, nakupa tu mfano. Haya, wanasheria wangapi, walimu wangapi wana YouTube account? Ujerumani, lawyers have their own YouTube account. There are certain things, yes, you have to charge. There are certain things for public. Teachers, wewe ni mtu asema mimi ni mwandishi wa habari, nimesoma mwandishi wa habari. Finish your bachelor degree 3 to 4 years. You have never posted even one blog post. You even on you have never even like on Instagram una fake account. Unaona? Why can't you just start? Bwana, mimi nataka kuvolunteer to have a blog each month. I post at least one post for 4 years. Have your YouTube channel. Do your answer interview watu. So that means you can have your own job, like kind of that, even apart from money, but you can build your own professional experience. Mimi nimeanza kuwa nimekuwa
Wote wenye wanasema sijui ni journalist, sijui ni nini, they are so unreliable, you can't even believe it. So unreliable. Yani mtu anataka umpatie pesa na umtafutie the input yenye anafaa atuletee. I should pay you and still look for the material that you are supposed to give me.
Ngoja kupe tu mfano mmoja. Niko matatizo tunao Tanzania. Mimi na YouTube channel ambayo sasa hivi almost karibia 50,000 subscribers. Mimi kwa siku kupata views 1000 views is a normal thing. Per month 40,000 hours, which hours is normal. Lakini unamfuata TV za Tanzania na bwana, yes, mna vipindi vizuri, lakini nakuja na proposition, nakuja na TV ambayo nakuwa nazungumzia jinsi gani, then channel ambayo mzazi na mtoto anaweza kukaa kwamba tuzungumzie masuala jinsi ya kuandika CV, resume, tuzungumzie jinsi gani ya kwenda kwa kwenye interview, tuzungumzie jinsi gani kwenda hata kufanya phone interview, scholarships, all these kind of things, like how do you need to dress, how do you need to appear, hata perfume gani unaweza kupaka kupuliza unakwenda kwenye interview. There are so many things you can lose a job just because umepaka too much interview nani madude too much whatever. Unaenda kuambia mimi ngapi, sitaki mnilipe hata senti. Condition tu ni kwamba baada ya ile video I will continue to post that video on my YouTube channel. That video is not yours. I will make your content and you can show on your TV, but the video will be on my YouTube. Lakini watu kwamba they don't know, tunataka kipindi cha Adam Mchomvu bwana, au kipindi cha mtu fulani. Unaona kwa kwamba that's the problem. So if someone is offering to offer two times a week free time, kipindi kama cha namna hii hapa, hakuna vipindi vya namna hii vingi in East Africa. Vipindi viko vichache unavikuta vya namna hii hapa. Kwa kila mtu ndio hivyo, tunabaki kwamba taifa kwamba unakuta ni changamoto tunakutana nazo hizi. Kipindi mtu inabidi ukitafute ni kipindi ambacho chenye kashfa, scandal, whatever. Lakini ukikuta kama YouTube ambazo zinakuwa zina mambo ya msingi kwamba unazungumzia bwana, these are the ways to go to Europe. These are the ways to make sure that you get your credentials on the right time. You don't get views. Unaona? So that is the challenge. Kwa mfano, in Western countries we see so many YouTube for the kids. YouTube kids kwamba watoto wanacheza wanafanya nini, lakini niambie kuna channel ngapi za YouTube za watoto Afrika? Yaani watoto wa Kiafrika wana YouTube zao. Zikiwepo na wenyewe mtoto anakuwa anaongea mambo kikubwa, wale kina Mai. Sawa, they are comedian, they are good. But hakuna vile vipindi vya watoto kama mtoto anacheza na toys nini. Sisi wa Afrika tunakuwa na vile vipindi. Lakini if we put on the YouTube it will make so much, but we don't want to do that. Unaona? Kwa kuna we need to change in so many levels. We have a very long way to go. Na ndio mtu akiniambia kwamba bwana, sijui Tanzania sijui Kenya tutakuwa tutakaribia na tutaifikia Marekani si mwaka gani?
Nikasema light kama ungeijua hizi nchi zipo, hizi nchi zimefika katika level, wewe ukifika hapa wenyewe utakuwa unaruka angani kama njiwa, kwa sababu kuna vitu wameshaviandaa tangu mtoto mdogo anakuwa navyo. My last born is 1 year and a half. If she wants something, she will tell you what she wants. She wants to go to the fridge. Lakini Tanzania uta mtoto miaka 3 unamlisha. Hapo huwezi kumlisha mtoto mwaka moja na nusu tu umlishe kila wakati. No. So we need to find a way to create independence. And ile unavyosema kwamba this is stability, vitu vya namna ile pale. So we have a very long way to go. Kwa mimi nakushauri kwamba endelea hii, yani kwamba don't lose hope kwa sababu ya watu wengi hawaangalii sometimes. Don't care about that. Mimi nilianza YouTube 2010, lakini nilikuwa sijui kama YouTube inalipa. I didn't know anything. So it was more about blog, blog, blog. Then nilikuwa na 1000 subscribers by 2018. So nikasema, so I want, nilikuwa na post one video in a year, two videos. I said I want to make videos in a very serious way now. So I changed, most of the videos were in English. Post videos like I can post 2 3 videos in a day. Kwa hiyo nikasema, nikajipa goal kwamba I want to produce videos nyingi. Kwa hiyo in 1 year and a half nime produce almost 800 videos. Nilitoka 1000 subscribers, by January I'll have 50,000. Taratibu unaona kwamba wapo watu wataelewa tu, but don't lose hope. Just kwa sababu mfano mimi naangalia, the more unavyoangalia I get a suggestion, I share to someone, someone will share to someone. So just keep putting the content. Kuna watu wengi they make millions on YouTube, but
We try to sio hizo mambo za umbea peke yake, juu watu wanapenda umbea,
I see, yeah, you mix everything. Yeah, that's why I say, yeah.
but we try to mix and try also to educate people or to give information, but watu wanapenda useless things. People things.
Hata ule umbea, ngoja nikwambie ni aje, they are still very educative. Kwa sababu gani? Kwa mfano Miss Tanzania sasa hivi akiangalia habari uliyoiposti kuhusiana na Wema, mfano alikuwa anasema anaumwa, lakini ameenda kwenye party huku, tukio muhimu la kula muhimu hajaenda kama kwenye Miss Tanzania hajaenda. It depends how you want to see it. Lakini for me that is educative, that in order to go further, this is a blueprint. Don't do these kind of mistakes. Unaona? Kwa mfano, kuna YouTube video moja nataka nije kuiandaa, nataka ambayo itakuja kuwasaidia our new musicians. Kwa mfano kwamba nataka create kwamba blueprint kwamba kwa nini Professor J au Juma Nature, they are very good musicians. Diamond hawezi kufikia hata asilimia ngapi wale watu, but why these people didn't make out to the highest level? Kwa kuna blueprint of the modern, they failed, kama vile Nokia failed to transform to the current market of digital. Unaona, kwa hiyo the previous musician walishindwa kutransform kuja kwenye Instagram, social media life, kucapitalize. Kwa unakuta kwamba mfano Roma ana nyimbo nzuri sana, lakini anaweka wimbo pale, unakaa wiki nzima una views 100,000, 200,000. YouTube channel ya Wema, mimi namshinda views Wema na umaarufu wake wote. So there are certain things we need to create. What is the blueprint? Kwamba kwa mfano, okay, mfano kwamba ukitaka kuwa mwanamuziki, okay, invest kwenye social media, mfano kwamba kama ni digi, kama ni kamera, usitumie Tecno unapiga picha tu umekula mamiogo unapost. Diamond hafanyi vile. Unaona? Kuna vitu unaweza, we can see, okay, scandal gani makosa alikuwa anafanya huyu mtu. Hizo scandal zinasaidia kwamba okay, this is how I need to handle myself, this I have to avoid. So it helps also in anything, like it depends like how we are going to deduce in terms of education, in terms of content. Unaona? Kwa sababu mimi naangalia channel yenu, sio bana naenda kwa kufuata umbea. Okay, I'm still correct to the issues going in Tanzania, but in an educative way, okay. So this is what is going on. So if I have to advise someone, kwa sababu mtu kupata bwana, mimi nimeweza kuwa na YouTube au kwamba mimi nataka kuwa mwanamuziki, naambia bwana, vitu vifuatavyo hakikisha unaviepuka, kwa sababu nimeona makosa mengi ambayo mmeyapost kwamba kuna mtu amefanya makosa, amefanya makosa, na vile vile kwamba hata siku moja amepost video kwamba kina Kundalini ile show off mpaka unahama nyumba, which is true, is a lesson that let's not leave the social media too much fake. Let's live our own life and be happy. So kwa kama mtu akisema kwamba ni umbea, okay, that is up to them. Hata mimi kuna video nilishazungumzia kwamba LA, Los Angeles, kuna Kuna sehemu studio moja imetengenezwa, ni nyumba moja imetengenezwa, mle ndani ni imetengenezwa kama private jet. So it's being private jet, watu wanaenda pale wanapiga picha, anaonyesha kama kwenye private jet, but they are not in the private jet. So why do you need to fake that too much? Unaona? But if you live simple normal life, it's okay. Kwa mfano mimi Kiingereza changu still I have lafudhi ya Kiafrika. Sasa nianze sasa hivi nianze kupretend, alafu umechanganyikiwa, umekasirika, unaongea kama techno wherever, sijui unakuwa, why should I be fake? Unaona? Mimi yeah, kwa hiyo yeah, those are the things kwamba mimi binafsi, the success of celebrities in Africa is the success of us Africans in these countries. Kwa any person, na mimi I know many, kwa sababu nilikuwa na duka la nguo za kike Tanzania. Kwa most of models au superstar wengi wako models kwenye duka langu. Kwa I have opportunity to know some of them. Kwa sometimes unabidi wape tu, unaweza kuwapa ushauri bwana, kwa sababu kulikuwa na kipindi fulani mtu kwamba mmepanga, amepiga picha ametoa, lakini kwenye media ikitoka ile kama amesaini mkataba contract na kampuni ya Marekani. Nikasema hivi ni kampuni kweli ya Marekani, mbona mmejichokea? Lakini kwa unaona kuna vitu vingine kwamba is too much artificial, lakini kwamba if ukiweka mazingira simple unaweza kuwa na maisha mazuri kwamba mtu anajua ni reality, unaona? So no, kwa kuna vitu vingi inabidi watu wengi inabidi wabadilike. Kwa hiyo keep doing what you are doing. Hata kama ni umbea, kina nani wanaishi vipi? Hawa kina kwenye TV wale kina nani? Yule mwenye TV nani yule wachile yule nani? Mbona nimeanza kusahau, sijaangalia muda mrefu. Kuna TV nyingi channel Marekani hapa, kazi yao ni hiyo tu. Ni kudili tu na scandal za masupperstar wanaziweka pale. Kwa hiyo ni kazi yako kujibadilisha wewe.
I saw. Yeah, naelewa venye unasema.
Yeah. Yeah. Kwa hiyo anytime if you want any content kwamba kusema kwa bwana tuzungumzie training ya kuandika vitabu, I can give the training.
Yeah.
Au tuseme bwana and that's
Kama Wendy Show, anaitwa Wendy, huyo mmoja I think anaitwa Wendy Show.
yeah, kama zile pale. Yeah, Wendy pale. Yeah. Yeah. Yeah, zipo nyingi.
Yeah.
Kwa mfano anytime you want, like hata kama isipokuwa kwamba kwa sababu obviously hatuwezi kuweka video moja huku na huku. Ukiniambia bwana mimi naomba uniandalie video to summarize uandishi wa vitabu, I can give you for me using 20 minutes just to create a video. Okay, this is how I write my books, whatever, how I upload it book. Amazon. Ni free hizo vitu, vyote ni free. Kwa mimi kuna watu wengine, jamaa hela na post vitabu kwenye YouTube, sio na huku. Ni free hizi vitu vyote. Sema I mean, nikinunua kitabu changu mwenyewe ndo nalipa. Ila mimi kama mimi upload kitabu mpaka pale mtu anunue, everything is free. I don't pay any single cent. Na kuna vitu vingi mtu kuandika, kuna vitu kuandika vitabu sio lazima uwe milionea. Mfano wewe mwenyewe nikuulize swali, why don't you have a book yet?
Why don't I have?
A book. Umeadvise watu wengi sana maisha ya ughaibuni. Why can't you put all those ideas into a book? Whether it's a Swahili book, whether it's English book. Why?
Because I don't think writing is my passion.
You need to do what? No, it's not about the passion. Ngoja nikupe mfano. Mwaka 2011, mtoto wangu alizaliwa. Kwa hiyo obviously alienda kwenda kuona nani? Kuona birthday ile mwaka 2012. Kwa hiyo nikajiuliza kwamba nimpe zawadi gani ambayo ile zawadi hatakuja kuisahau maishani kwake kote. Sasa mtoto mwaka mmoja nitampa zawadi gani? Watu wananunua vitu magari au hawezi kukumbuka kununua makeki madude gani. Nikasema okay, kwa kufanya birthday party whatever, ngoja nimwandikie barua. Akiwa mkubwa nitampa ile barua. Kwa ile barua kwanza kuiandika, ikaa kila kwenye tukio, birthday ya mtoto wangu, mke wangu, sijui nini, naandika barua. Baadaye barua zaidi ya 200 nikaziconvert kwenye kitabu A Loving Father. Kwa hiyo hapa ni series barua. Na uandike kitu cha ajabu sana. Yaani kwamba pata tu picha. Sasa hivi ungekuta barua kutoka kwa babu yako, ungekuta kwenye karatasi, ungekuta mimi nakupenda sana mwanangu hivi na hivi na hivi na hivi. That note, it is very very meaningful. Then akazaliwa mtoto wa pili. Alivyozaliwa mtoto wangu anapenda na furaha all the time. Huyo I don't know where did she get from. Kwa hiyo nikaandika kitabu. Kwa hiyo barua nilikuwa namwandikia, nikamwandikia kitabu hiki hapa. Mwingine amezaliwa mwezi wa 5 mwaka jana. Baada ya tumboni kana andika barua. What if I die? Unaona? Kwa let us my unborn daughter. Kwa it's very simple, ni barua bwana, mimi nakupenda hivi na hivi, leo ulikuwa nitukie just normal. Unaona?
Ni vitu vidogo vidogo, sio kwamba mimi as long as unaandika barua kwa niaba, unaandika vitabu, sio kwa niaba ya kusema kwamba I want to become the best seller Ngugi wa Thiong'o, you'll be so happy. Just write a simple book. What if I die today? What do I leave? Kwa mfano mimi nasema, okay, nitaribu maandishi. Kwa mfano obviously mimi najua kwamba kwa nini Tanzania Afrika iendelee. Mimi kama mimi, kwa sababu zinazosoma mashule lazima naziona. Kwa hiyo nikasema why can't I just write this one kuliko kuweza kubishana na watu? I just write this one. Kuna ubishi Messi na Ronaldo nani bora? I'm going to write a book. Maoni yangu mimi, kwa nini nampenda Ronaldo na sio Messi? Yes, Messi is a fantastic player. Why do I like more Ronaldo? That guy is a machine, is giving me the spirit of hard working. There are certain things like mimi kama mimi, simaanishi kwamba huyu hajui, but I just put it in writing. Unaona? Haya. Kwa mfano, mimi nilikuja kutoka wewe, nilikuja Tanzania, nika apply scholarship, nikafanya hivi, nikaosha vyombo, nikakutana na mke wangu, nikafanya hivi na hivi. Kwa everything I convert to this book. And these are also in audio book. Kwa lengo kubwa lingine kwamba sio kwamba it has to be very very professional. Hata kitabu cha Kiswahili, hata Kiswahili kwa kibaya, I'm just writing. Kwamba ununue usinunue, I don't care. When I die, it will be a best seller. So I will beg you for the 2021 to see your book. Yeah. Whether hata ukizungumza watu wazungumza faida za umbea, uzungumze kwamba jinsi ya kuja Ujerumani utaka kuziandika, just put in a book, no matter whether is good Kiswahili kibaya, lakini unajua mtu akibishana na mimi, bwana, kitabu chako sijui kimekuwa kibaya. Yes, cha kwako kiko wapi? Nimemaliza kazi, hicho ni cha kwangu. Mimi nimemaliza. Kwa nini Afrika ituendelee? Kama unasema Afrika itaendelea, andika cha kwako. Mimi sibishani na wewe. Mimi hicho ni kitabu changu. Andika kitabu, pinga ninachokizungumza. So that is my plan kwamba you never know. Sibiri kusubiria kuwa kama marehemu Mengi, unakufa leo, kitabu chenyewe ndio ukitoa wiki iliyopita, sijui Mkapa unaandika kitabu afu ndio unakufa. I just want to write. Siku nikija kuwa governor Marekani, I will write another book. Kama Obama aliandika article Senator, Dreams for My Father na kile kingine. Sasa hivi amekuwa rais, ametoka urais, amerudisha kingine. Nani dream nani ile pale. Promised Land whatever. Michelle Obama kandi ko Hillary aliandika kitabu before wakati kwa senator, wakati amekuwa mke wa rais, amegombea urais, ameshindwa, akaandika kitabu kingine. So anything, any stage, just write. Na kuna kitabu kingine kinaitwa Just Write That Damn Book Before You Die. Hicho kitabu, just I want many people to write something, no matter how impact it will be, it is very useful. Kwa mfano mtoto wangu akisoma barua, Mungu na barua ambazo nimeziandika mwenyewe mpaka anajiuliza hivi, kwani mimi ndio nimeandika ujumbe? Mbona najiogopa, najiona kama mimi kwa mzee? Because I just write something for my daughter, my son, like just in case if I'm not there 20 years to come, they can know my father alinipenda. Kwa sababu angalia mfano Barack Obama, kama leo hii baba yake angeacha barua ameziandika zile pale, zingemsaidia katika makuzi ya baba yake, yani ya Obama mwenyewe, makuzi ya wajukuu. Lakini baba yake Obama alibidi ya fight kuja kwenda kuangalia kaburi Kenya baadaye. Yani kwamba you need, sometimes you get disconnected with so many things because you do not know other part of your family. Because sometimes these letters, even if you are not there anymore, yeah, they can be able to be helpful. Kwa hiyo nikiona kutumia message na kubag, don't cry. Yeah. Kwa hiyo ukitaka any topic hiyo masuala ya uandishi wa vitabu, I'll be there. Topic kuhusiana mambo ya immigration, especially ya Marekani sana sana, I'll be here. Iwe ni masuala ya overall scholarships, I'll be here. So
Asante.
let me know. Yeah.
Okay, thank you for taking your time.
Asante sana.